Hey, mambo vipi internet, karibu Maxtech TV na hii ni Starship Flight 7. Hii ni test ya Starship ambao wengi walikuwa naisubiri kwa hamu, sababu ilikuwa inataka kutest teknolojia nyingi sana ambazo mwanzoni hazikuwepo kwenye test zilizopita. Na niseme tu mapema, hii test haikuisha vizuri. Najua utakuwa umeshaona video nyingi sana mtandaoni za vitu au vipande vidogo vidogo vya Starship vikiwa vinashuka kutoka mbinguni na kudondoka baharini. Hii inamaanisha Starship ililipuka huku ikiwa huko juu na ikasambaratika kabisa. Najua umekuja kwenye hii video kutafuta majibu kwa nini Starship ilipuka, na jibu ni simple tu. Hii ni rocket science, na kwenye hii science kuongeza teknolojia bila kufanyia test za kutosha, majibu yake utakayoyapata siku zote ni mlipuko tu. Yeah! Okay, niko kwenye mission ya kujizuia kusema ile neno la yeah sababu watu wengi wameniambia kwenye comment nalisema sana kwenye video zangu. Kwa hiyo ndio maana leo kwenye hii video nimeamua kulisema ile neno mara chache sana. Kwa hiyo nimeweka counter hapo juu ambayo itakuwa inahesabu mara ngapi nimelisema ile neno la yeah. Na mpaka sasa hivi nimeshalisema ile neno mara tatu, kwa hiyo counter itaanza kwa kuandika mara tatu hapo. Just imagine hapa ni mwanzoni tu mwa video, sijui video ikiisha nadhani itakuwa ni ndefu sana. Hili neno nitakuwa nimelisema mara ngapi? Na sasa kwenye hii video tunaanza kuangalia design nzima ya hii Starship ya kwenye Flight 7. Sababu hii ilikuwa ni Starship yenye design mpya kidogo tofauti na ile ya zamani. Ndio maana hii Starship mpya inaitwa V2. Kwa hiyo ile ya zamani ambayo ilipaa kwenye test 1, test 2 mpaka test 6 inaitwa V1. Lakini hizi Starship zikiwa zimeunganishwa na Super Heavy Booster kwa pamoja zinaitwa Block 1. Yani ile Block 1 ni ile Starship ya V1 pamoja ikiwa imeunganishwa na hii Super Heavy Booster. Lakini Block 2 ni Starship ya V2 ikiwa imeunganishwa na Super Heavy Booster. Sasa hili jina la V2 mimi naona kama linaletea vibe ya zile rocket za zamani sana, zile rocket za Ujerumani ambazo zilikuwa ni rocket za kwanza kabisa duniani. Ni rocket ambazo zimetengenezwa na jamaa anaitwa Von Braun, na zilikuwa ni rocket ambazo zilileta mapinduzi makubwa sana kwenye hii teknolojia ya rocket duniani. Kwa hiyo SpaceX kuita hii Starship mpya V2, nadhani wanataka kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye hii teknolojia nzima ya rocket duniani. Lakini pia mwisho tutaangalia Starship Flight 7 ilikuwaje, na kama hata hujui naongea kuhusu nini hapa, kuna playlist nzima ya Starship unaweza ukaicheki, ipo kwenye hii YouTube channel. Hii YouTube channel ya Maxtech kuna playlist nzima ya Starship, utajua Starship ni nini, Super Heavy Booster ni nini na kwa nini hata inatestiwa hivi. Na bila kupoteza muda usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV, tuianze hii video leo. Yeah.
We have liftoff.
Hii design ya Starship V2 tofauti yake unaweza ukaiona kwa macho kabisa. Hii Starship kwanza ni ndefu kidogo ikiwa na urefu wa mita 52. Kumbuka Block 1 au V1 ilikuwa na urefu wa mita 50.3, kwa hiyo kuna kama ongezeko hapa la mita 2 kwenda juu. Kwa hiyo hii Starship ya V2 ni ndefu kidogo ukilinganisha na hii Starship ya V1. Sasa hii ni sio design ambayo unaweza ukaitilia maanani sana, lakini tofauti yake ambayo imefanya humo ndani ni kubwa sana. Kwa sababu ameongeza urefu wa hii Starship, inamaanisha volume na yenyewe imeongezeka humo ndani, yani volume ya kutunza vitu kama mafuta na vitu vingine kabisa. Starship sasa hivi inaweza ikabeba asilimia 25 zaidi ya mafuta kuliko ile Starship ya V1 au ile Starship ya zamani. Sasa hivi Starship inaweza ikabeba asilimia 25 zaidi ya mafuta. Hapa namaanisha hili ni ongezeko la karibia tani 330 ya mafuta. Kwa hiyo haya ni mafuta mengi sana sasa hivi Starship inaweza ikabeba. Swali ambalo lipo ni kwa nini wameamua kuongeza idadi ya mafuta ambayo Starship inaweza ikabeba? Tatizo lilikuwa ni nini? Tunakumbuka Starship V1 au ile Starship ya kwanza ilikuwa inapiga kazi vizuri tu. Ilikuwa inaweza kufika hii orbital speed kilomita karibia 26,000 kwa saa, huku ikiwa inatumia mafuta haya ambayo yalikuwepo, yani idadi ya mafuta ilikuwa ni ile ile. Kwa nini sasa hivi wameamua kuongeza mafuta huku Starship ya zamani ilikuwa inapiga kazi vizuri? Okay, jibu lake nitakupa baadaye. Lakini kwanza tuendelee na design nyingine ya Starship ambayo ipo inaonekana kwa macho. Hii design nyingine ni Starship V2 kuwa na mabawa madogo sana ukilinganisha na yale mabawa ya zamani. Hapa nazungumzia yale mabawa yake ya mbele, lakini haya ya nyuma yamebaki vile vile, ukubwa wake umebaki vile vile, lakini haya mabawa ya mbele yamepunguziwa size.
Na SpaceX wanasema wamepunguza size ya haya mabawa ili kuimprove aerodynamic performance ya Starship. Hasa hapa ni kwenye ule muda wa re-entry, yani Starship inapokuwa inarudi duniani, ikikumbana na anga la duniani, ikianza kufanya re-entry, yani joto kubwa likiwa lazalishwa. Hapa ndo nataka kuimprove ile aerodynamic performance ya Starship. Tunajua vyombo vingi vya anga za mbali vikiwa vinarudi duniani huwa vinatumia ile style ya ballistic re-entry, yani vinakuja moja kwa moja na kuingia kwenye anga la duniani kwenye engo 45. Hii style ya hivi vyombo kuingia moja kwa moja kwenye ile anga la duniani kwenye huu wakati wa re-entry inavifanya hivi vyombo viingie haraka sana, yani bila kupoteza muda vinakuwa vimeshafika chini, na hii style inavifanya hivi vyombo vipunguze speed yake haraka. Lakini hii style tatizo lake kubwa ni kwamba joto ambalo linazalishwa hapa ni kubwa sana, yani ile peak re-entry heat ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana Starship kwa kuwa ni chombo kikubwa na kina utofauti mkubwa sana na vile vyombo vingine, hakiwezi kikatumia hii style ya ballistic re-entry. Kinaweza kazalisha joto kubwa sana, na ili joto mwisho wa siku likaingia ndani na kuharibu vitu vya muhimu humo ndani kwenye Starship. Kwa hiyo ndio maana Starship haitumii aina ya re-entry, inatumia re-entry ya tofauti kidogo. Style ya re-entry ambayo Starship inatumia inamaanisha Starship inakaa juu kwa muda mrefu sana. Hii style haizalishi joto kubwa kama ile ballistic re-entry ambayo inafanywa na vyombo vingine. Lakini pia tatizo kubwa la hii style ni kwamba Starship haipunguzi speed yake haraka sana. Na hii ni kwa sababu Starship inatumia mabawa yake ili kugenerate lift au ile force ambayo inaifanya Starship iendelee kubaki huko juu ili iweze kukaa kwa muda mrefu sana kwenye re-entry, hivyo kupunguza joto lake na kushuka chini taratibu sana. Sasa haya mabawa yake ya mbele na haya mabawa yake ya nyuma ndio yanayotumika kugenerate ile lift, yani ile force ya Starship kukaa huko juu kwa muda mrefu sana. Lakini baadaye, baada ya Starship kufanya testi nyingi sana, wameona kabisa haya mabawa hayahitajiki, yani haya mabawa kuwa makubwa hivi hayahitajiki. Haya mabawa yanatakiwa kupunguzwa size yake ili yawe madogo, ili yaweze kupunguza uzito wa Starship, lakini pia kupunguza eneo ambapo Starship itakuwa contact na hii plasma ya re-entry. Kwa hiyo ndio maana wameamua kupunguza haya mabawa. Lakini pia baada ya kufanya test nyingi, wamegundua kuwa Starship haitakiwi kukaa huko juu kwa muda mrefu. Wanaweza wakaishusha chini haraka kidogo, japokuwa itaongeza joto, lakini sio joto kubwa sana ambalo linaweza likazuru vitu vya Starship ambavyo viko humo ndani. Kwa hiyo ndio maana haya mabawa makubwa mbele ya Starship hayahitajiki kama zamani, sababu Starship sasa hivi inaweza ikashuka haraka kidogo, japokuwa sio ile ballistic re-entry, lakini inaweza ikashuka haraka kidogo tofauti na nyuma. Hiyo ndo sababu kuu kwa nini wameamua kupunguza size ya haya mabawa ya mbele, sababu wanataka kuimprove ile aerodynamic performance ya hii Starship wakati wa re-entry. Design nyingine, au tunaweza kusema hii sio design, ni experiment walikuwa wanafanya hapa, ni hiki kigae kimoja cha kuzuia joto. Okay, tunajua Starship huwa inatumia vigae vya kuzuia joto kwenye ule wakati wa re-entry. Na hivi ni vigae ambavyo vimetengenezwa na haya material ya glass ili kuzuia joto, lakini tofauti yake ni kwamba hiki kigae kimoja hapa kimetengenezwa na material ya metal, yani hiki kigae kimetengenezwa na chuma. Wote tunajua chuma ni madini ambayo ni rahisi sana kusafirisha joto, yani tunatumia chuma kupikia sababu kina ufanisi mkubwa sana wa kusafirisha joto. Sasa iweje hiki chuma kitumike kama kinga ya joto hapa kwenye Starship? Hii inamaanisha hiki chuma kitasafirisha joto na kuingia humo ndani kwenye Starship na kufanya maafa makubwa sana. Sasa swali ni kwa nini natumia hiki chuma kuzuia joto ambalo linataka kuingia humo ndani kwenye Starship? Hili joto linaweza likaharibu mambo kabisa. Hiki kigae sio kigae cha kawaida, sababu hiki kigae kinakuja na teknolojia ya active cooling. Yani inamaanisha hiki kigae kina uwezo wa kujipooza chenyewe kwa kutumia kimiminika fulani hivi ambacho kiko humo ndani ya Starship. Yani hiki kigae kina active cooling technology. Hii inamaanisha kuna kimiminika fulani ambacho kinazunguka kwenye hiki kigae ambacho kazi yake ni kuchukua hili joto na kulipeleka sehemu nyingine kabisa. Kwa hili joto haliwezi likasafiri na kuingia ndani na kuunguza vitu ambavyo vipo humo ndani. Sasa bado haijulikani ni kimiminika gani ambacho kinazunguka ndani ya hiki kigae na kinapooza hiki kigae kwenye wakati wa re-entry, lakini mimi naamini haya ni mafuta ya Starship yenyewe ndio yanayotumika kupooza hiki kigae. Na huenda hii teknolojia ikifanya kazi vizuri, hii ndio itakuwa future ya Starship. Yani idadi kubwa ya vigae vya kuzuia joto ambavyo vitatumika kwenye Starship vitakuwa ni vya hii design ya active cooling. Kama unakumbuka kwenye video yangu ya Starship iliyopita, nadhani ilikuwa ni Flight 6, nilisema kabisa wazi kwa hivi vigae ambavyo vimetengenezwa na haya material ya glass, Itakuwa ni ngumu sana kuifanya Starship itumike zaidi ya mara moja, sababu hivi vigae vya kuzuia joto baada ya re-entry moja tu maintenance yake itakuwa kubwa sana, ambayo itaifanya Starship ikae kwa muda mrefu sana kwenye matengenezo na kupoteza muda ambao inatakiwa iruke tena na ifanye mission nyingine. Kwa hiyo ndio maana Elon Musk sasa hivi anataka kuegemea sana kwenye hivi vigae ambavyo vimetengenezwa na material ya metal, lakini vina active cooling technology humo ndani. Yaani kimiminika fulani kinazunguka kupooza hiki kigae. Kwa hivi vigae maintenance yake itakuwa ni ndogo sana, lakini vitaifanya Starship itumike kama Elon Musk anavyotaka Starship yenyewe itumike. Yaani iweze kutumika mara kwa mara, isitumie muda mwingi sana kwenye maintenance. Hii ndio itakuwa solution kubwa ya kupunguza cost au gharama ya kwenda anga za mbali, na Starship imejipanga kufanya hivyo. Sasa haiwezi ikafanya hivyo huku inatumia hivi vigae ambao ni ngumu sana kuvimaintain. Kwa hiyo ndio maana wanataka kuegemea kwenye hivi vigae vyenye active cooling. Lakini kwenye Flight 7 walikuwa wameweka kigae kimoja tu kwa ajili ya kukitest kuona ufanisi wake huko anga za mbali. Na kama kawaida SpaceX kwenye maeneo mbalimbali ya Starship wameondoa vigae vya kuzuia joto. Lengo lao hapa wanataka kuona hizi sehemu ambao wameondoa hivi vigae vya kuzuia joto, joto litakuwa na madhara gani kwenye haya maeneo kwenye hii Starship. Wanaondoa hivi vigae ili mwisho wa siku wajue ni maeneo gani hayahitaji kulindwa na hivi vigae vya kuzuia joto. Yaani kitu wanachotaka kuona hapa ni idadi ngapi ya vigae vya kuzuia joto Starship ya mwisho itakuwa navyo, ili iweze kuwa na ufanisi wa kuzuia joto kwenye hii process ya re-entry hadi itakapofika chini. Ya, hii ni idea nzuri kama mwisho wa siku wanataka kuja kutegemea vile vigae ambavyo vinatumia teknolojia ya active cooling. Hivi havitatakiwa kuwekwa vingi sana kwenye Starship. Hivi vigae vinaweza vikawa vizito sana kuliko vile vya zamani, kwa mwisho wa siku kupunguza idadi au uzito wa mzigo ambao Starship inaweza ikabeba na kupeleka kwenye orbit. Kwa ndio maana ni muhimu sana kufanya hizi experiment za kutest aina mbalimbali za heat shield, lakini pia mwisho wa siku waweze kupata idadi kamili ya heat shield ambazo zinahitajika kwenye Starship nzima. Design nyingine kubwa ya Starship V2 ambayo tunakwenda kuiona leo ni uwezo wa Starship kupeleka mzigo anga za mbali. Sasa najua watu moja kwa moja wanasema mbona hata ile Starship ya Flight 6 iliweza kupeleka mzigo anga za mbali. Of course hapa tunazungumzia ile ndizi ambayo ilikuwa ndani ya kwenye Starship ya Flight 6. Nadhani kila mtu anaikumbuka ile ndizi. Ni ndizi ambayo ilikuwa imesurubishwa na hii Starship iliweza kuipeleka hii ndizi anga za mbali na kurudi nayo duniani. Lakini SpaceX kitu wanachotaka ni kwamba sio kupeleka mzigo anga za mbali alafu na kurudi nao duniani. Hapana. Wanataka hii Starship ipeleke mzigo huko anga za mbali na iweze kuweka kwenye orbit kabisa. Of course tukisema mzigo hapa tunamaanisha satellite, na hasa hizi ni satellite za Starlink. Hizi Starlink ni satellite za SpaceX ambao wamekuwa wakizitumia kusupply internet au kusambaza internet karibia maeneo mengi sana duniani. Na mpango wa SpaceX ni kuweka hizi satellite karibia 40,000 huko anga za mbali. Kwa hiyo ni satellite nyingi sana ambao wanataka kuziweka anga za mbali. Na wamekuwa wakitumia roketi yao ya Falcon 9 kupeleka hizi Starlink satellite, lakini sasa hivi wanataka kuhamia kwenye Starship, wanataka na yenyewe ianze kupiga kazi kupeleka satellite anga za mbali. Na kama unavyojua Starship ni kubwa sana, inaweza kuinuka na uzito mkubwa. Kwa hiyo kwenye trip moja wanaweza wakaweka satellite nyingi sana, tofauti na Falcon 9. Hii ni ile roketi yao ya zamani ambao wamekuwa wakiitumia kuweka satellite zao za Starlink huko juu. Na sasa mpango ulikuwa hivi, kwenye Flight 7 hii Starship ya V2 ilikuwa inatakiwa kubeba Starlink Simulator 10. Umenisikia nimesema Starlink Simulator. Hii inamaanisha hizi zilikuwa sio satellite za kweli, yani hizi zilikuwa ni satellite za mchongo, zimedesigniwa tu ili uzito wake ulingane na satellite mpya kabisa za Starlink ambazo zinatengenezwa na SpaceX. Yani uzito wake pamoja na size ziweze kulingana na hizi Starlink mpya ambazo zinatengenezwa na SpaceX. Hizi Starlink mpya zinaitwa V3. Unaweza ukaziona hapa zilivyo kubwa, tofauti na zile Starlink za zamani ambazo zilikuwa zinarushwa na hizi rocket za Falcon 9. Hii V3 ina uzito wa karibia kilo 1900. Kwa hiyo ni kubwa sana, lakini pia ni nzito. Na iko hivi sababu ya kuwa na antena mpya yenye uwezo wa kucommunicate na simu yako au kompyuta yako direct. Tunajua hizi satellite za zamani za Starlink, ili uweze kuconnect na uweze kutumia internet yake lazima ununue dishi, lakini pia ununue receiver ya kuweza kunasa haya mawimbi ya radio ambayo ndani ya internet ndani yake, ndio uweze kutumia kwenye simu yako au uweze kutumia kwenye kompyuta yako. Lakini hizi Starlink za V3 sasa hivi zina mpango wa kuanza kutumia antena ya simu yako kunasa haya mawimbi ya radio.
Zitakuwa zinaweza kutuma signal yenye nguvu zaidi ili iweze kuchukuliwa na antena za simu yako na uweze kutumia internet kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana hizi satellite ni kubwa sana. Kwa hiyo hizi Starlink Simulator 10 ambapo tumesema kabisa sio satellite za kweli za Starlink, hizi ni satellite ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuangalia effect au namna gani Starship itakavyoweza kuzibeba na kuzipeleka kwenye orbit. Kwa pamoja zina uzito wa tani 19, yani kilo 19,000. Swali ambalo linabaki, kwa nini watumizi Starlink Simulator? Kwa nini wasitumie Starlink za kweli ili waweze kuzipeleka kwenye orbit? Wameamua kufanya hivi mwanzoni ili waweze kutesti mfumo wa kuachia hizi satellite kutoka ndani ya Starship hadi kwenda anga za mbali. Huu ni mfumo unaitwa Pace Dispenser, na huu mfumo unavyofanya kazi unazifyatua hizi satellite kutoka ndani ya Starship kama manati fulani hivi. Yani Starship ikishafika kwenye orbit ambayo inatakiwa kuziweka hizi satellite, ambao tunajua satellite nyingi za Starlink zipo kwenye umbali wa kilomita 500 kutoka duniani. Sasa Starship ikishafika huko moja kwa moja inaweza ikazifyatua hizi satellite za Starlink na zikaingia kwenye orbit yake ambazo zinatakiwa kuizunguka dunia. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anataka kutest hapa ni Pace Dispenser, huu mfumo wa kufyatua hizi satellite kutoka humu ndani. Lakini pia kwa nini hawakutumia satellite za kweli? Ni kwamba Starship ilikuwa haitaki kuingia kwenye orbit. Sawa, inakuwa na nguvu ya kuingia kwenye orbit, lakini haingii kwenye orbit. Kwenye hii test na yenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo. Hizi Starlink satellite kama zingeachiwa wakati Starship haijaingia kwenye orbit, na zenyewe zingedondoka chini baada ya dakika 40 tu. Kwa hiyo zingekuwa anga za mbali kwa muda wa dakika chache sana, alafu na zenyewe zingerudi duniani kwenye hii bahari ya India kama Starship na yenyewe inavyoshuka kwenye hii bahari ya India. Kwa hiyo ndio maana waliona wasitumie hizi Starlink za kweli ambao wanaweza wakapata hasara obvious, lakini waliamua kutumia hizi Starlink ambazo ni Starlink Simulator na zilikuwa ni 10 tu. Kumbuka Starship kwa kuwa ni kubwa na inaweza kuinuka na mzigo mkubwa, inaweza ikapeleka hizi satellite za Starlink mpya, hizi ni V3 karibia 44 kwenye orbit. Kwa hiyo ni amazing sana. Huku Falcon 9 inaweza ikabeba hizi satellite karibia 20 tu. Kwa hiyo akifanikisha kuifanya Starship iweze kupeleka hizi satellite za Starlink za V3 kwenye orbit, hii itakuwa ni amazing sana, na wanaweza wakafikia namba yao haraka sana, namba ambayo wanataka kuifikia. Wanataka kupeleka satellite 40,000 kama nilivyosema mwanzoni. Kwa hiyo ni muhimu sana waanze kutumia Starship kwenye wakati wanaifanyia test, yani wanapoifanyia test wanajaribu vitu mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwenye Flight 7 kama mambo yangeenda vizuri, hii test ingekuwa imekamilika. Kwenye Flight 8 Starship ingekuwa inapeleka Starlink za kweli huko juu, kwa ingekuwa ni amazing sana, na huenda kwenye Flight 8 Starship ingeingia kwenye orbit kwa mara ya kwanza. Lakini kama unavyojua Flight 7 haikwenda vizuri, tutaongea baadaye. Na hili swala zima la kubeba satellite za Starlink, tena hizi ni zile nzito kabisa, hizi ni zile za V3, ndio kimefanya Starship iongezewe mafuta ili iweze kuzifikisha hizi satellite kwenye orbit inayotakiwa, orbit ya umbali wa kilomita 500 kutoka duniani. Kwa hiyo ndio maana kuna asilimia 25 ya ongezeko la mafuta sawasawa na tani 330 kwenye Starlink. No, kwenye Starship. Sasa hii booster ya Flight 7, hii Super Heavy booster yenyewe ilikuwa ina mabadiliko makubwa sana. Kama unakumbuka ile booster ambayo ilidakwa kwenye Flight 5, kuna booster iliyodakwa na hii mikono ya Mechazilla. Sasa kwenye ile booster ndo wametoa engine moja, alafu hii engine wameiweka kwenye hii booster ambayo ilikuwa inatakiwa kupaa kwenye Flight 7. Hii ni Raptor engine namba 314. Sasa kwa watu wanaojua mahesabu wanajua hii ni the pi number, kwa hiyo ndio maana inaitwa the pi engine. Sasa swali ni kwa nini wameamua kutoa engine ya kwenye booster ya Flight 5 wameiweka kwenye booster ya Flight 7? Okay, jibu ni simple. Wanataka kuhakikisha kwa hizi engine zitakuwa na uwezo wa kutumika zaidi ya mara moja. Lengo kuu la Starship ni kuzifanya hizi engine ziweze kutumika zaidi ya mara moja. Kumbuka hii booster inatua, kwa hiyo inaweza ikafanyia maintenance ndogo, alafu baadaye inapanda kuendelea na mission nyingine. Sasa hii mission inaweza ikawa ni ya kupeleka satellite za Starlink au ni ya kupeleka watu Mars, haijulikani. Lakini lengo lao ni kuhakikisha kwa hizi engine zina uwezo wa kutumika zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza walikuwa wanataka kutesti uwezo wa hii engine kutumika zaidi ya mara moja. Je, itaweza au itafeli? Na utaona baadaye engine itakavyofanya mambo ya ajabu sana kwenye Flight 7. Na sasa baada ya kuangalia vitu mbalimbali vipya kwenye Starship V2, muda sasa umefika wa kuangalia Starship Flight 7 ilikuwaje na kwa nini hata ilifeli. Najua huu ndo muda ambao kila mtu alikuwa anausubiri kwa hamu sana.
Na kama kawaida Flight 7 ilianza na engine 33 za Raptor. Hizi ni zile engine ambazo zipo kwenye Super Heavy Booster, zote ziliwaka na kutoa msukumo au thrust yenye uwezo wa kuinuka na tembo karibia 1500. Najua nashangaa hapa ni kama hizi engine zikiwa zinabeba tembo tu, yani hazijabeba Starship wala hii Super Heavy Booster, zinaweza kuinuka na tembo 1500. Lakini kama hizi engine zikiwa zinabeba hii Starship pamoja na Super Heavy Booster, lakini pia pamoja na mafuta yake, zinaweza zikainuka na tembo karibia 20 na kuzipeleka kwenye orbit. Ni hatari sana, hizi engine zina nguvu sana. Tunavyosema hii ndio rocket yenye nguvu zaidi duniani, tunamaanisha. Sasa kwenye stage ya kupaa hivi nilikuwa najua kabisa hakuna kitu cha kunishangaza baada ya kuona hizi flight mbalimbali, flight 1 mpaka 6. Nilikuwa najua hii ni sehemu ambapo SpaceX wameimaster vizuri, kwa ndio maana napiga stories zingine siongee kuhusu Starship. Lakini nilipoangalia hapa pembeni nikaona kama kuna kakaratasi fulani hivi kanacheza cheza. Nikajiuliza kakaratasi kametoka wapi? Tunajua kabisa Starship haiwezi kuwa na makaratasi kwenye hii sehemu. Ndipo nikagundua hiki ni chuma au kibati fulani ndo kinacheza cheza hivi. Sasa just imagine Starship inavyopaa inafanya hiki kibati kinacheza cheza hivi. Hii inaonyesha nguvu ambayo hii rocket inatumia kwenda juu. Ni force kubwa sana, ndio maana unaona hiki kibati kinacheza cheza. Na hapa hata hii rocket haijafika kwenye max Q, yani pale kwenye maximum dynamic load. Rocket hapa inakuwa inatumia nguvu kubwa kwenda juu. Nadhani ikifika hapo hiki kibati hakita survive, kitakatika kabisa. Na watu wengi walikuwa naamini labda hiki kibati ndio kitaleta matatizo baadaye. Tutaangalia kama hiki kibati kitaleta matatizo. Sasa Starship ilipofika kilomita 63 kwenda juu ni muda sawa miko. Yani hapa kwenye stage ya miko mambo mawili yanatakiwa kufanyika. Kwanza, engine za booster karibia zote zinazimika, ndio maana tunasema hii ni main engine cutoff. Engine za booster zinabaki tatu tu, lakini zile zingine za katikati na za pembeni zinazimika zote. Alafu kitu kinachofuata ni hot staging, yani engine za Starship zinawaka na kuipushi booster kwenda chini. Na sasa hapa kama unavyoona kila kitu kinaenda vizuri, lakini hapo ukiangalia kuna engine moja ya Super Heavy Booster haijawaka. Tunajua baada ya hii miko hizi main engine cutoff, lakini pia baada ya hii hot staging engine za booster zinatakiwa kuwaka tena. Hizi ni zile engine za katikati ili kuirudisha hii booster kwenye correct course, yani kuifanya hii booster inyooke ndio ianze kushuka chini baada ya kusukumwa na hizi engine za Starship. Hapa ni pale ambapo hii Super Heavy Booster inatakiwa ifanye boost burn yake, yani kuwasha hizi engine za katikati, lakini kama tulivyoona engine moja tayari imegoma kuwaka. Tutaongea baadaye hii engine kugoma kuwaka inamaanisha nini na nini hasa kimetokea. Lakini wengi baada ya kuona engine imegoma kuwaka, tulijua kabisa hakutakuwa kuna oda ya kuiruhusu hii Super Heavy Booster kurudi kudaka kwenye mnara, yani ule mnara wa Mechazilla kuidaka kama kwenye Flight 5. Tukajua kabisa oda haitatoka ya kuiruhusu hii booster irudi kwenye mnara, sababu tayari engine moja tayari imeshakufa, wanaweza wakaamini ilikuwa na matatizo au kuna tatizo kubwa kwenye Super Heavy Booster. Lakini hapana, tulisikia oda inatoka kwa SpaceX kwamba hii booster inaruhusiwa kurudi kwenye mnara wake, yani inaruhusiwa kutua kwenye mnara kama ilivyodakwa kwenye Flight 5.
Go for booster return.
Tukumbuke kwenye Flight 6 hii order ilitoka kwamba hii booster haitakiwi kurudi, lakini sasa hivi hii order imetoka, hii booster inatakiwa kurudi. Na hapo ndipo furaha kubwa ikaniingia moyoni, nikajua kabisa basi ninakwenda kushuhudia hii Super Heavy Booster ikidakwa kwa mara ya pili. Hii itakuwa ni amazing sana. Na sasa Super Heavy Booster ikiwa inashuka, kamera zote zinaiangalia yenyewe. Cheki inavyowaka moto kwenye nozo za injini zake. Ya huu moto unatokana na ule msuguano wa hewa na hii Super Heavy Booster. Kumbuka hapa iko kwenye spidi kubwa sana. Na sasa ikiwa imebaki kilomita 1 kufika chini, ikawasha injini zake zote za katikati. Na safari hii cha ajabu ni kwamba injini zote 13 zikawaka. Hata ile moja iliyogoma iliyoleta matatizo na yenyewe ikawaka tena kwa mara ya pili. Na hizi injini zinawaka zote kwa pamoja ili kupunguza spidi ya hii booster haraka sana. Kumbuka bado hii booster ilikuwa inasafiri kwa spidi ya Mach 1, yani mara moja zaidi ya spidi ya sauti. Na hapo ndipo ikaanza kupunguza spidi yake haraka hadi zikabaki injini tatu kwa ajili ya kucontrol hii Super Heavy Booster sehemu gani iende kutua. Hizi injini tatu ndo zina ile fine control, yani precision control, ni wapi Super Heavy Booster inaenda kutua au inaenda kudakwa na hii mikono ya Mechazilla. Hii ni amazing sana, cheki hii booster inavyosogea na inadakwa. Na safari hii hatuoni ule moto mkubwa kama ule uliotokea kwenye Flight 5.
Booster ile ilikuwa imefunikwa na moto, lakini sasa hivi huu moto ni mdogo ukilinganisha na ule wa kipindi kile. Alafu ni kama hii mikono ya Mechazilla inajifunga faster sasa hivi, sio kama kipindi kile ilikuwa inajifunga kwa uoga uoga, lakini sasa hivi inaonekana iko faster. Nilisikia SpaceX wanasema kuwa hii mikono sasa hivi inatumia sensa mpya. Hizi ni sensa za lidar zenye uwezo wa kupiga mahesabu ya distance hii booster iko wapi na kupata haya majibu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ndio maana hii mikono ya Mechazilla au chopstick sasa hivi imekuwa na confidence ya kujifunga haraka tofauti na zamani. Sasa swali kubwa ambalo bado tunalo baada ya hii Starship kudakwa, najua hata unajiuliza hili swali, kwa nini ile engine ambayo haikuwaka kwenye hot staging, yani baada ya hot staging kwenye boost back burn hii engine haikuwaka, lakini kwenye landing burn, yani wakati pale hii boost ilipokuwa inapunguza speed yake haraka haraka iweze kudakwa na huu mkono wa Mechazilla, kwa nini hii engine iliwaka? Swali ni je, engine inajifanyia maamuzi yake yenyewe, inaamua isiwake mara muda mwingine iwake? Ni kitu gani kinaendelea hapa? Ukweli ni kwamba hakuna jibu la uhakika ambalo naweza nikakupa hapa. Labda hii ni ile Pi engine, yani ile engine namba 314 ambayo iliwekwa kwa ajili ya matumizi ya pili tena. Yani hii engine ilitumika kwenye booster ya Flight 5, lakini imetumika tena kwenye hii booster ya Flight 7. Labda ni matatizo yanayotokea baada ya kutumia engine mara mbili, lakini sina uhakika kama hii ni ile engine ya Pi. Labda hii ni engine nyingine au ni engine mpya kabisa, hatujui. Sasa mimi naamini kwenye ufundi wote wa roketi hakuna kitu kigumu zaidi kama kuwasha engine za roketi bila kulipuka. Hii ni process ambayo inahitaji timing ya millisecond, yani lazima uhakikishe kwa hizi turbine zinazunguka kwa speed inayotakiwa, lakini pia mafuta humo ndani kwenye combustion chamber yapo kwenye ratio sawa. Ukikosea hiki kitu, basi hii engine inaweza ikalipuka kipindi unapoiwasha. Hivi ni vitu vichache ambavyo nimevitaja hapo ambao unatakiwa kuconsider ukiwa unataka kuwasha engine ya roketi. Kwa hiyo ndio maana hii kazi ya kuwasha engine za roketi bila kulipuka ni kazi ambayo inaweza ikafanywa na kompyuta ya roketi yenyewe. Yaani kompyuta ya roketi au flight computer ndio inaamua engine gani iwake, engine gani isiwake. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kilichotokea hapa ni kwamba baada ya outstaging, kompyuta ya roketi iliamua isiwashe hii engine, iwashe engine zingine zote 12, lakini hii engine moja isiwake. Labda iliangalia kitu hakiko sawa kwenye hii engine, labda ratio ya mafuta haikuwa vizuri, au labda turbine za kwenye hii engine zilikuwa zizunguki kwa speed inayotakiwa, yani ile timing haikuwepo kabisa. Na huenda hii kompyuta ingewasha hii engine, labda ndio ungekuwa mwisho wa hii booster. Hii booster ingesambaratika huko juu, sababu hii engine ingelipuka. Kwa ni muhimu sana flight computer ifanye kazi yake. Kwenye wakati wa kutua, yani landing burn, kompyuta iliona kila kitu kiko sawa, ndio ikaamua iwashe hii engine ili iweze kupiga kazi, yani ikawasha engine zote 13. Kwa hiyo mimi na bet hili tatizo limetokana na flight computer na sio engine yenyewe. Flight computer ndio imedetermine kuwa kuna tatizo, ndio maana ikuwasha hii engine mara ya kwanza, lakini mara ya pili imeweza kuiwasha. Hapa ni issue zima ya timing ili vitu visilipuke.
Hovering as it aligns with the tower for catch.
Booster coming in. Get ready for that boom, Kate.
Down to 3 engines.
Booster ready for shutdown. Mechazilla has caught the booster.
Sasa tukiwa bado tunaendelea kuenjoy kuiona hii Super Heavy Booster imefanikiwa kudakwa kwa mara ya pili, tulisahau kuangalia Starship inaendeleaje huko juu. Kumbuka Starship ndio ina majaribio mengi sana ambayo ilikuwa inatakiwa kufanya kwenye test flight 7. Na ukiangalia hapo chini kwenye mkono wako wa kulia, hapo ndipo kuna telemetry za Starship. Telemetry hizi ni data mbalimbali za Starship ikiwa inaendelea na safari yake kuingia anga za mbali. Sasa ilipofika dakika ya 7 sekunde 40, engine moja ya Starship ikaaga dunia, yani engine moja ikazimika ghafla. Tunajua Starship inatumia engine 6, tatu zile za katikati hizi ni Raptor engines za kawaida, hizi ni sea level Raptor engines kama zile ambazo zinatumika kwenye booster. Lakini hizi engine tatu zingine za Starship, hizi sio Raptor engines, hizi ni vacuum engine, ni engine ambazo zina ufanisi mkubwa sana wa kufanya kazi kwenye anga za mbali. Tofauti yake ni kwamba hizi engine za vacuum zinakuwa na nozo kubwa ukilinganisha na hizi engine za sea level kama hizi za Raptor. Lakini hizi engine za Raptor hapo katikati zinaweza kugimbal, yani zinaweza zikacheza kwenye engo mbalimbali, kwa hiyo zinaweza zikadirect Starship iende wapi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshaona Raptor engine moja imeshazimika. Sasa hii inamaanisha zile engine mbili ambazo zimebaki ziliweza kugimbal na kubadilisha direction yake ambazo zinatoa msukumo ili kucompensate hii engine ambayo imeshakufa.
Na utaona kabisa kwenye telemetry Starship ni kama ilibadilisha engo kidogo na baadaye ikapanda juu. Yani pua ya Starship ilicheza baada ya hizi engine kugimbo ili kucollect msukumo wa hii engine ambayo imezimika. Na sasa tukienda kwenye kamera ambayo ilikuwa na rekodi bawa la nyuma la Starship, utaona kabisa kwenye ile hinge au kwenye ile bawaba ambayo inafanya ili bawa liweze kucheza cheza, kuna kama moto unatokea, yani kama kuna cheche mbalimbali zinatokea hapo. Yeah, hilo ni jambo baya sana. Moto hutakiwi kuwaka hapo. Na hii sasa ni moja ya dalili kuna kitu kibaya kinaendelea. Dakika ni ya 8 sekunde ni ya 3, injini nyingine ikazimika ghafla. Hii ni Raptor engine ya katikati, mambo sio mazuri kabisa. Alafu ikafuata vacuum engine nyingine moja na yenyewe ikazimika. Na hapa Starship ilikuwa iko umbali wa kilomita 144, yani ilikuwa imeshafika mbali sana. Na hapo ndipo wote tulijua kwa Starship haiwezi kasurvive. Sababu hizi engine zote zilizobaki zinatoa msukumo kwenye upande mmoja, kwa hiyo obvious lazima Starship itaanza kuzunguka. Sababu ile engine ya katikati ambayo inaweza ikagimbo imebaki moja tu, hata ibadilishe engo yake kivipi haiwezi kaiokoa Starship. Starship itaanza kuzunguka bila mwelekeo wowote. Na hiki nadhani ndio kitu kilichotokea, Starship ikaanza kuzunguka bila mwelekeo wowote ule. Na hata kwenye telemetry inaonyesha kwa Starship tayari imeshaanza kubadilisha engo zake, yani pua yake imebadilisha mwelekeo na kuangalia chini. Yani hapa Starship inataka kuwa kama kombora la ballistic. Na hapa ukirudi kuangalia kwenye telemetry tunajua zimebaki injini tatu, kwa hiyo mafuta yatakayotumika yatakuwa machache sana. Lakini cha ajabu ni kwamba mafuta ya Starship yanatumika haraka sana, na huku zimebaki injini tatu zinawaka. Yani mafuta yanatumika haraka kuliko oxidizer yenyewe ya mafuta. Hii ni liquid oxygen. Ilipofika dakika ya 8 sekunde ya 17, vacuum engine nyingine ikazimika. Cha ajabu telemetry ikaanza kuonyesha pua ya Starship imeanza kuinuka juu. Dakika ya 8 sekunde ya 24, Raptor engine ile ya katikati moja ilikuwa imebaki na yenyewe ikalala yo. Na hapo ndipo telemetry ikaganda, na hapo ndikamaanisha kwa Starship tayari imeshapotea umbali wa kilomita 146. Na sasa hadi kufikia muda wote tulikuwa hatujui ni nini hasa kimetokea, kitu gani kimetokea hadi Starship imeacha kurudisha data, yani imeacha kuleta telemetry. Nini hasa kimetokea? Lakini mimi nilikuwa naamini tayari Starship imeshalipuka huko juu. Sasa nilipoingia mtandaoni nilianza kuona video mbalimbali zinaonyesha mlipuko mkubwa ukitokea anga za mbali. Na huu mlipuko unasambaza gesi nyingi sana angani. Lakini pia kama kuna kitu fulani hivi kinaendelea na safari yake, yani ni kama hiki kitu kimefuatiliwa kutoka kwenye mlipuko. Mimi nadhani hiyo ni pua ya Starship ambayo haikusambaratika vizuri, lakini vitu vingine vilisambaratika vizuri kabisa na vikaanza kuonekana kama vipande vidogo vidogo. Na hapo baadaye tukaanza kuona video zingine, video nyingi tu zikionyesha vipande vya Starship vikiwa vinashuka kutoka huko juu na kuanguka baharini. Yani amazing sana kuiangalia hii video. Yani hivi ni vipande vidogo vidogo vya Starship, kuna engine hapo, kuna zile Starlink 10, hizi ni Starlink simulator zipo pale. Lakini pia kuna vitu mbalimbali, heat shield na kila kitu tayari vimesagika na kuwa vipande vidogo vidogo, ndio hivi sasa vinadondoka baharini. Swali ambalo bado tunajiuliza ni nini hasa kimetokea hadi kitu kama hiki kimetokea? Ni design gani au ni kitu gani kwenye Starship V2 kilikuwa kiko vizuri hadi ajali ikatokea? Na kama kawaida mtu pekee ambaye anaweza akatupa details za kutosha kitu gani hasa kimetokea ni Elon Musk kwenye mtandao wake wa X. Yeye anasema kuwa tatizo lililetwa baada ya mafuta kuanza kuvuja ndani ya Starship na kuanza kutengeneza pressure kubwa sana kwenye ile eneo, yani kwenye ile chamber ya engine, na kufanya hii sehemu ilipuke. Sio mlipuko wa kuzalisha moto, hapana, yani ni mlipuko ambao ulitokea baada ya pressure kujaa kwenye hii sehemu. Yani ni kama wewe ukiwa unalijazia puto upepo, upepo ukijaa humo ndani, pressure inaweza ikawa kubwa na ili puto litalipuka. Sio mlipuko ambao unaweza ukazalisha moto, hapana, ni mlipuko wa kutokana na pressure. Hiki ndio kitu ambacho Elon Musk anasema kimetokea kwenye Starship, ni mafuta baada ya kuanza kuvuja na kufanya hii sehemu iwe na pressure kubwa sana, hivyo hii sehemu ikalipuka. Sasa mimi kitu ambacho bado nashangaa ni kwamba kama unakumbuka kwenye ile kamera tuliona moto unawaka humo ndani, ule moto ulitokea wapi? Mimi naamini ule moto ulitokea baada ya ile engine ya kwanza ya Raptor kufa. Ile engine ilivyokufa ndio moto ukaanza na ukafanya ile eneo lote kuwa na moto. Ndipo tukaanza kuona engine mbalimbali zinakufa moja moja, yani engine zinazimika. Lakini huu mlipuko ambao Elon Musk anauzungumzia hapa uliotokea kwenye chembo ya engine sio ule mlipuko ambao tunauona kwenye kamera.
Ule mlipuko ambao ulitokea ambao ulisambaza gesi kubwa sana. Hapana, huu ni mlipuko mwingine. Huu mlipuko ambao umetokea hapa kwenye kamera ni mlipuko ambao umefanywa na kazi ya Flight Termination System. Huu ni mfumo ambao huo unawekwa kwenye rocket na huo unaunganishwa na kompyuta ya rocket ili kujua hii rocket iko wapi na inatakiwa kuwa wapi. Huu mfumo ukigundua kwa hii rocket inaenda kwenye trajectory tofauti au inaenda kwenye mwelekeo tofauti, kazi ya huu mfumo ni kuilipua hii rocket na kuisambaratisha vipande vipande, kama tulivyoiona Starship kitu ilichofanywa huko juu, yani imelipuliwa na hii flight termination system. Sababu kitu kilichotokea hapa ni kwamba hii flight termination system huwa inajua baada ya dakika ngapi Starship inatakiwa iwe wapi. Sasa baada ya kupiga mahesabu na kuona kabisa Starship haiko sehemu ambapo inatakiwa kuwepo, hii flight termination system ikaamua kuilipua hii rocket, sababu ilijua moja kwa moja itakuwa inaenda direction ambayo sio, au inaenda kwenye sehemu nyingine ambayo haitakiwi kwenda. Kwa hiyo ndio maana flight termination system ikaamua kuilipua hii rocket. Na hii flight termination system kwenye rocket huwa ni muhimu sana, sababu inazifanya hizi rocket zisiende kudondoka kwenye makazi ya watu. Zikidondoka kwenye makazi ya watu, hilo ni jambo lingine tena. Kwa hiyo ndio maana hizi flight termination system zinakuwepo kwenye rocket. Sasa japokuwa hakuna sauti ya hii flight termination system ikiwa inafanya kazi, lakini mimi nadhani huu mlipuko ulikuwa hivi puu. Ni amazing sana. Sasa hii flight termination system, cha ajabu ni kwamba huu ni mfumo ambao hata hutumii vilipuzi kulipua hii rocket. Kitu huu mfumo unachofanya ni kutoboa tu tenki la mafuta, na hili tenki kutokana na presha yake kubwa ndio linavimba na kulipuka na hii rocket nzima. Kwa ni mfumo simple lakini unafanya kazi. Lakini hapa tunaona kwenye Starship kuna hiyo nose cone au pua ya Starship bado inajifanya nunda. Inaonekana kama haikuathiriwa na huu mlipuko, labda ni kutokana na ugumu wake au jinsi ilivyojichonga. Ya sijui nini hasa kimetokea hapa. Lakini hiki ni kitu ambacho SpaceX wanatakiwa kuangalia baadaye. Inatakiwa kila kitu kiwe vipande vipande, ili vipande vikianguka chini visilete madhara makubwa kwa watu au kwa makazi ya watu. Sasa mimi hapa napata mawazo mengine, kwa nini wameactivate flight termination system? Kwa nini wasingeiacha hii Starship ianguke baharini nzima nzima? Madhara yangekuwa madogo, lakini sasa hivi wameigawanyisha, vimekuja vipande vidogo vidogo ndio vimeanguka chini, na hivi vipande vimefanya wafunge eneo kubwa sana la ndege, yani kuzuia anga la ndege isipite hapa, sababu hivi vipande vinaweza vikaleta madhara kwenye ndege na vimesambaa kwenye eneo kubwa kidogo. Kwa hiyo ndege nyingi ambazo zilikuwa zimeshapaa ziliamua kugeuza na kutua au zirudi sehemu zilipotoka. Lakini solution hii flight termination system isingeilipua Starship, Starship ingeanguka nzima nzima baharini. Mimi naona hapo kuna kitu ambacho wanatakiwa kuangalia, ni muda gani wanatakiwa kuactivate flight termination system. Sababu kama unavyoona ikilipuka huko juu inafanya hivi vyuma visambae kwenye eneo kubwa sana, na hiki ndio kitu ambacho kimetokea hapa. Sasa ni jambo zuri au jambo baya, nadhani wataangalia wenyewe. Lakini hii imeleta hasara kubwa sana kwenye ndege za usafirishaji baada ya eneo kubwa sana la anga kufungwa, sababu ya kuogopa hivi vyuma vinaweza vikaanguka kwenye ndege na kufanya usalama kuwa chini. Na sasa kwa kuwa Flight 7 ni kama imefeli kwa kiasi kikubwa, tutegemee Flight 8 yatakuwa ni marudio ya Flight 7, yani vitu ambavyo vimefeli vitajaribu kurudiwa kwenye Flight 8. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunategemea. Wengi tulikuwa tunategemea kuona Flight 8 itaweka satellite za Starlink huko juu kwenye orbit ya mbali zaidi, lakini pia tulizani kwenye hii Flight 8 ndio itakuwa ya kwanza au mara ya kwanza tukiona SpaceX wakijaribu kuidaka hii Starship. Lakini kwa kuwa Flight 7 imefeli, kinachokuja ni Flight 8 ambayo ni kama Flight 7 tu, marudio mengi yatafanyika kwenye Flight 8. Kwa hiyo itakuwa ni amazing sana kuiangalia hii. Sasa cha ajabu ni kwamba kwenye huu mwaka 2025 SpaceX wanataka kufanya test karibia 25 za Starship. Kwa hiyo itakuwa ni amazing sana. Huu mwaka utakuwa mrefu sana kwa fans wote wa Starship na itakuwa ni amazing. Lakini kuna kitu ambacho nadhani kitachelewesha hii Flight 8 kufanyika, sababu baada ya ajali kutokea Flight 7, SpaceX lazima watoe ripoti ya upelelezi kwa FAA. Hawa ni watu ambao wanachunguza ajali mbalimbali za ndege, lakini pia hata za roketi. Kwa hiyo ni lazima na wenyewe wapewe hii ripoti ya upelelezi ili waweze kujua kuwa watairuhusu Starship lini iweze kupaa, na je kama kweli SpaceX watalisolve hili tatizo na halitatokea tena. Okay, asanteni sana kuangalia hii video, najua ilikuwa ni ndefu sana na naamini ilikuwa ni amazing sana kwako. Okay, sijui nimesema hili neno yeah mara ngapi, nadhani nitaangalia baada ya kuedit hii video. Narudia tena kusema asanteni sana kuangalia hii video, usiache kusubscribe, lakini pia kutupia like, lakini pia ni muhimu sana kutupia comment.
ili uweze kuifanya hii video isambae sana na iweze kuihangaisha algorithm ya mzungu. Okay, jina yangu ni Jmax, bye bye.